Njugu ya Isilini inatokaga Salasa 30 bob. Hapo area huwezi pata njugu kama hiyo.
Ah, huku kwetu ni ya 10 bob.
Ile ni hybrid inakuwaga ile ni njugu ya Ethiopia na ndio maana ulikula ukamaliza juu ni tamu.
Sasa huko kwenyu.
Ile njugu inatokaga Ethiopia. So ikifika Kenya huwa inapanda bei. Hata ukiona kakiwa kadogo, hapo ndo ushikisha mbaya. Sasa mimi naacha njugu yangu hapo kidogo, naenda shop kushika credo kurudi ushamanje zote.
Sasa uli expect nikule nini na ukuacha doya? Hukuniachia food. Ulikuwa unataka nifanye aje?
Ati tena sikuacha food.
Nilikuwa njaa. Eh, hukuacha.
Kwani huku umeniambia asubuhi hakuna chakula nikitoka.
Hukuwa na macho uone. Hakukuwa na food.
Sasa nitaonaje na unajua natoka Ngangware. Mimi toka mapema hata nakuachaga umelala. Ungenipigia hata nikiwa shughuli sema hey, alafu babe do hivi, we kama na manches jioni tupate kitu ya kuku. Sasa mimi nilifikiria tu uko sorted kama kawaida.
So unajitetea unasema unamaanisha hukujua of which uli.
Mimi sikujua, ungeniambia hiyo day kama una manches nikitoka hustle nikukujie nayo. Lakini sasa kuanza kusema ati kwani ni vitu ngapi nimekukosea? Una make hii kitu ikae sijui nilikugonga juu ulikula njugu. Tena kuna wasichana walikuwa wanani text. Sasa umeniambia siku hata nakuachia chakula. Chakula mimi unanionaga kitchen. Ulikushaniona wewe ndio ulikuwa unapika. Nilikuwa naenda kitchen kujua kuna chakula saa ngapi shwali.
Msee mtu hupeana pesa mtu anaenda kufanya shopping.
Sasa huku niambia ati
Ulinipea do wewe. Kwani wewe huna akili ya kujua kuna chakula kwa nyumba? Mpaka mimi nikuambie, mimi nikuambie.
unajua nakupatia gado weekly. Si unajua nakupatia gado weekly.
Mimi nikuambie.
Na ile siku hustle imeenda fit na kujanga na kutip.
Na nilikuambia hata tukijuana pesa yako inafaa kuwa yetu. Yangu ni yangu.
Na si huwa tunashare. Si nimekupeleka mahali.
So ulikuwa unafaa ujue we na akili zako ati ukuacha chakula kwa nyumba.
Ni hiyo siku moja tu nilisahau. Si unajua nakuachiaga.
Mimi sipigi ati nikupigie simu nikwambie hakuna food.
Ni hiyo siku moja tu nilisahau.
Nini?
Si unajua nakuachiaga. Ni hiyo siku moja tu nilisahau manze.
Okay, fanya hivi, kofi yenye ulinigonga fanya hivi nikugonge saa hii tumalizane.
Hiyo itakuwa hapana, sikia.
Eh.
Usikuwe mtu wa kukasirika.
Ai, na fanya hivi.
Acha nikwambie, tukikuwa watu wawili wa kukasirika, hiyo kitu haiwezi work. Wacha kuongea out of anger.
No.
Una get? Wacha kuongea out of anger. Sikia nikwambie.
Fanya hivi ni hiyo kofi ulinigonga nilipisha hata mimi.
Haina haja tugongane. Unajua revenge si fit. Hata Yesu alisema kwa Bible, manze, usirevenge mwenzako, lipa ubaya kwa wema. Hata Harmonize. Kuna kasonga alisema unalipa wema, unalipa ubaya kwa wema.
Harmonize my foot.
Ule msee ni mbigi. Actually talking of Harmonize, kuna huyu rapper uniinspire sana. Na alisema kitu moja yenye ilifanya hadi mimi nika feel deep within yenyewe kila mtu ana deserve. Alisema hivi, second chances are beautiful and everybody deserves another one.
No. I don't believe in second chances. Hakunaga kitu kama hiyo. Mi tukimalizana tumemalizana.
Una believe in second chances manze?
No, tukimalizana ni hivyo.
Huwezi find it in your heart hata unisamehe kadogo, tuanze kadogo, tuanze ni kama tumeanza kujuana tena, alafu tuone venye itaenda tuone.
Jumi. No, hata si kadogo. Hata unasema ni siwezi.
Tafuta tu that ka inch manze, tafuta ako ka happiness.
No, siwezi.
Hebu acha kufocus on the negative side ya ati nilikuwa mbaya, uangalie ile kitu nilikuwa nakufanyia mzuri, nilikuwa na tuki pamoja.
Mi class yako saa hii nishatoka. Niko level ingine sasa.
Class gani hiyo? Class gani? Sasa umeanza story ya class.
Mi sahii ni kabisa.
Tena umetoka kwa chakula, sijui jaba, makofi, sasa ni class.
Sasa si tuliachana, si ndio? Sasa si nilienda, si life iliendelea tu bado.
Sasa si ndio ulikuwa si ulikuwa umeni accept na ile class nilikuwa back then.
Ama ulikuwa unadhani nitakaa hapo nikungojea mpaka siku yenye utakuja?
Nime elevate then nilinunua ka TV.
Ile ilikuwa back then, sasa hii
Siku hizi niko na ka 32 ka flat screen hivi hivi, si ndio?
uko sure?
Kako kijani manzi, tutakuwa tu tunaona news pale mdogo tukiwa tumetulia. Alafu ukirudi nitapika for one week.
Kama hata kitanda huku, hiyo time kitanda huku ainunua tulilala chini.
Hiyo ndo best offer.
Sasa ndio umenunua TV.
Tulikuwa tunaanza life.
Hey, mi hapana.
Tulikuwa tunaanza life, una get? Sasa alafu sasa venye nilikam kurealize zile vitu una need ndo kuwe satisfied kukaa na mimi. Nilienda kwanza nikaziget. Nimekwambia nimeget everything straight. Nimebakisha tu kukurudisha wewe juu wewe ndo ulikuwa the pillar ya happiness yangu.
Nikienda nikizipata hakuna.
Au utakuta hakuna. Mimi na mimi hiyo nakuwa niko mpaka na pan ya kupika mayai.
Pani ya mayai.
Nilinunua manze. Hakuna kupika na sufuria tena. Usikie hata nilishika kagas. Hakuna kupika na stove.
Oh,
Hata mimi nilihama hiyo class.
unajua ubaya wako unakuanga na uongo mingi.
Si uongo. Usikie hata ile place nilikuwa naishi nilihamia kwa nyumba ya mabati. Nikaingia ka single room kako hapo next. Lakini ni single room kubwa tunaweza tosha wawili.
Si mimi niishi, hebu niangalie vizuri.
Ni nyumba kubwa, unajua bedhe iko third floor, ni nyumba ya ghorofa. Ni ya ghorofa, ni ya ghorofa manze, inakaa poa. Manze life sahii itakupeleka fiti na hizo differences tumekuwa nazo. Si uzi overlook tu alafu tuendelee tu na life.
Umeongea, umefanya hizo vitu zote, sijui oo, lakini sikutaki tena.
Sasa mimi na aim big manzi.
Aki please.
Mimi nataka sasa nataka kina Willy Paul, unaona?
Acha hizo. Ah, Willy Paul.
Willy mimi nakutaka, namtaka huyo.
Willy Paul.
Eh, huko sasa
Huyu mmoja. Sasa mimi ndo una accuse nashindaga na madem. Willy Paul amejaza scandal hivi manze.
afadhali huyu msee kama wewe anakuchezana na kuambia nimefanya hivi, nimefanya hivi. Saa wewe siku hizi watu hawachezi chini bana.
Mbona usiangalie history yetu kama hapana, mbona usiangalie history yetu kama ile ya Samidoh?
Hakuna. Na
Ali apologize na akasamehewa. Na yeye kwanza yake iko na evidence hadi kuna katoi kwa story. Una get? Na yeye alisamehewa. Mbona usikuwe na heart kama ya bibi ya Samidoh?
ndio nakwambia.
Useme yenyewe hata si turudi kwetu tukajenge hiyo mtaa, turudiane mapenzi yetu irudi maliliku.
Unajua watu kuwa tofauti.
Hizi challenges lazima zikuwe kwa life. Hiyo ni life. Life lazima ikuwe na challenges.
Plus ukicheki hiyo life yake na Samidoh, ako na do, ni mtu ako na pesa.
Asi ndio nitatafuta.
Na anajua kitu yenye bibi yake anataka.
Hata ya hakuwa akiwa age yangu kwanza alikuwa worse.
Sasa wewe unani
Mi venye sasa niko na hiyo miaka niko nayo na niko somewhere in life.